Nashukuru.
Labda utuambie kitu kizuri ambacho kinakupendeza leo kushiriki kwenye harusi ya Hamisa Mobetto.
Ni upendo, lakini pia ni kile kilichochaguliwa na Mungu. Si unajua harusi ni watu waliochaguliwa na Mungu na inaandikwa. Kwa hiyo tuna support, tunakuja, lakini pia ni mtu wangu, kwa hiyo nisingeweza kukosa. Nimecancel safari zangu, nimekuja.
Wolper, labda utuambie urafiki wenu unaunganishwa na nini haswa?
Actually biashara tulianza kuwa karibu sana kwa ajili ya mambo yetu ya ideas za kuuza vitambaa na ushonaji na vitu kama hivyo, lakini mwanzo tulikuwa tunakutana kwenye kazi, ila ukaribu ulizidi pale tulipokuwa tuna biashara za kufanana.
Pale alipokuwa anakupa taarifa kwamba anaenda kwenye ndoa, labda ulianza kupata taarifa ya ndoa au ulianza kupata taarifa ya mchumba kwamba nimempata mchumba anaitwa Azizi Ki?
Kwa kweli Hamisa ni msiri, sikupata hata taarifa. Mimi nilijikuta nipo kwenye grupu na nikapewa taarifa na akanipigia simu basi. Lakini umbea tunachati, tunaitana inbox nini, tunazodoa, lakini mambo ya harusi nilijikuta tu kwamba nipo kwenye grupu na nikaingia kama kawaida.
Kufahamu kwako kwamba yupo kwenye mahusiano na Azizi Ki ulianza lini?
Actually sikufahamu, ila niliona tu kwamba ni habari za mitandaoni na nikaona kama ni watu wanaofanya kazi. Sikuhisi kama ni ukweli wana mahusiano, kwa sababu Hamisa always mahusiano yake anayaficha zaidi ya yale niliokuwa nayaona na nyie pia mnayaona. Kwa hiyo pia sikuwa na taarifa hiyo ya mahusiano.
Kuingia kwako kwenye grupu, maana yake tayari ulikuwa kwenye grupu la michango, grupu la kufahamu kwamba sasa tunakwenda kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Najua ulikuja inbox tena kwake kuuliza ndugu yangu nani,
Tuliongea, tulizodoa tu hivyo, ya ni kawaida.
na msemaje? Na baada ya kujua kwamba Hamisa Mobetto anakwenda kuolewa na Azizi Ki, kama ulizungumza naye, ushauri ulikuwa ni nini?
Sijampa ushauri, na kwenye mahusiano hakunaga ushauri. Kwa kuwa mimi sitakagi ushauri, pia huwa sishauri sana. Labda kama kuna kitu chochote kibaya nitamwambia kwamba rekebisha hili, rekebisha lile, lakini ushauri no.
Ulianza na mahari, ukatoa ng'ombe, magari mawili. Unaizungumziaje tukio lile kwanza, kama ulilishuhudia au kama ulishiriki?
Ni tukio lile nilikuwa nishiriki sababu nguo iliharibika, lakini ni kitu kizuri kwa sababu ameonyesha upendo ambao alionyesha mchumba wake ambao sasa hivi ni mume wake. Kwa hiyo ni kawaida. Alafu yeye ni kioo cha jamii, ni kawaida kuonyesha, ni kawaida pia kuwafundisha wanaume kupenda wanawake na kuwatoa kwa wazazi wao kwa vitu vya thamani kama vile. Kwa hiyo kwa mimi nimefurahia na nimeona ni kitu kizuri na ni kitu cha kujifunza, japokuwa haifundishi kwamba ni kila mwanamke lazima aolewe na thamani ya vitu vingi, hapana. Ila inaleta chachu pia kwenye mahusiano na kwenye watu ambao wana pesa waweze kuwatoa wanawake zao kwenye, yani kwa vitu vya thamani kwa wazazi wao, kwa sababu bwana, kuraise mtoto kuanzia umemzaa, umemweka tumboni, umemsomesha ni kazi jamani. Kwa hiyo zile ng'ombe sio kama ni nyingi, hapana, hata zaidi ya vile nikiambiwa ametoa, mimi naamini.
Na tarehe 16 ilikuwa ni siku ya mabadiliko ya jina la Hamisa Mobetto na kuitwa Mrs. Hamisa Mobetto, kwa maana ndoa imekwisha. Ndoa tayari imekuwa. Na wewe ni mtu mmoja ambaye umekaa kwenye ndoa yako, japo kulikuwa na makashikashi hapa katikati, tutatuambia ameishaje, lakini una kitu unaweza kumwambia Hamisa Mobetto na yupo kwenye ndoa, unachoweza kumshauri kwa experience yako kuwepo kwenye ndoa, ni nini vya kufuata zaidi na nini vya kuacha?
Ushauri wangu, wapendane, wasikilizane, asisikilize mtu yoyote yule, yani wasikilizane wao wenyewe, mke na mume, lakini wasisikilize ushauri wowote ule.
Na leo ni harusi ambayo ndio sherehe yao hapa wanafanya, na kwa maana ni harusi ambayo inawakusanyisha watu wengi, mastaa wa movie, Bongo Flava, wasanii wa muziki, wachezaji na vitu kama hivyo. Labda unategemea nini kukiona ambacho labda ukiona kwenye harusi nyingine unasema leo naweza nikakiona hapa ndani, ambacho unatoka nyumbani unasema da, nitakiona tu hiki.
Mimi ni mbea, lakini kwenye harusi za watu huwa sileti umbea, na kuja kusapoti na kushiriki na kuwatakia baraka.
Ugomvi wewe na mume wako umeishaje?
Umeisha kwa kupitia wazazi.
Ni nani alikuwa mkorofi zaidi hapo ambaye anataka kulivuruga penzi lenu?
Hakuna, nilielemewa tu na ni mambo ya kifamilia na nimesamehe
Mbona leo uko peke yako?
kwa sababu nimealikwa peke yangu.
Okay, thank you.
Yeah.
Kila
Na huwaga mimi siongozani sana na watu.
yani mume.